Details to follow in our subsequent bulletins. The Strategic Grain Reserve Board is set to meet maize farmers in Eldoret amid the escalating exchange of words between farmers and Agriculture Cabinet Secretary Mwangi Kiunjuri. Let's bring in our reporter Elvis Kosgei following up on this story. It's been quite a twist of events, Elvis, from there will be no importation of maize to there will be importation of maize from COMESA regions and neighboring countries. What do the farmers have to say on this? What is expected today?
Thank you very much, Michelle. Yes, we have representatives of farmers here, led by Kipkorir Arap Menjo, who is the director of Kenya Farmers Association. We also have Fanny Kruger, who is the chairperson of the Cereal Growers Association. Of course, is the national chair, and of course, representatives of farmers and also farmers in the region. Of key concern today, maybe want to know what the concerns of the importation of maize, even as we expect the chairperson of the Strategic Grain and Food Reserve, Noah Wekesa, maybe later in the day. But labda nianze na baadhi ya wakulima. Tunaona kwamba leo mtakuwa na mkutano na SFR. Bwana Mdanyi, ni yapi ambayo mtakuwa mnaangazia? Na je, mko na mahindi?
Kwanza kabisa majina ni Amdan Joseph, mkulima wa Uasin Gishu hii. Tuna sehemu tatu ya mahindi. Kwanza tuna mahindi yenye karibu inaiva in 2 months. Hiyo ni mahindi ambapo tunatarajia serikali ifanye mikakati ya kununua, sije kama last year ambao walinunua 2 million, kama tumevuna 46 million all over the republic. Pili, tuna mahindi ya kukula. All farmers waliweka mahindi ya kukula na watoto yao. Kwa hivyo hatuhitaji kuimportiwa mahindi, ilhali maghala yetu zina mahindi ya kustabilize watoto wetu wakulima, ambapo ni nambari kubwa kwa Wakenya. Yale mahindi mengine ya machache ambapo italeta sasa importation, tujue wa import kiasi gani. Serikali wana mbinu, wana grassroots mpaka kwa machifu. Kama wanataka data ya hiyo, wangefanya hiyo kwanza kabla hawaja pronounce. Kwa sababu walisema 12 million, sasa last vile walifinywa na bunge wakasema 6 million. Hata sasa wakienda mashambani bado watasema 3 million kama watachukua data vizuri. Kwa hivyo wasiseme tu kwamba wana import kabla hawajafanya hesabu kamili. Jambo lingine ni kwamba wanatoa pesa mingi ambapo ingetarajia kununua mahindi 1.8 billion from Strategic Food Reserve. Kwa nini wanatoa bila board? Hiyo ni kuonyesha kuna nia ingine, na wanasema watanunua 12 million, wamekuja 6, na wakati wa kununua ambapo sisi tuna around 40 wanasema ni 2 million. Hii ni hesabu gani? Kuonyesha from the word go walikuwa na nia ya importation. That's why walitaka chache. Ndio wa pave way ya kuimport kwa cartels. Yeah.
Je, na umekuwa mkulima sana ambaye umekuwa ukitetea, umesikika sana. Je, mapendekezo yako yatakuwa gani?
Mapendekezo yangu ni kwamba tunapokutana na SGR na Wizara ya Kilimo to form ile inaitwa stakeholder meeting. Hakuna kitu mwingine anafanya bila mwingine. Kwa sababu hii Kenya kuna hii kitu inaitwa public participation. Hakuna kitu mtu anafanya bila kuuliza mwingine. Kwa hivyo huwezi tuletea chakula kama tunao chakula. Na sisi hatuwezi kaa Mkenya mwingine akae njaa kama niko na chakula. Kwa hivyo mwingine asifanye karata hapa katikati kana kwamba aishi Kenya hii. Yeah.
Asante sana, tumesikia kwa Bwana Mdanyi. Acha tusikie kwa mkulima mwingine kabla tujazungumza na Bwana Menjo na Bwana Kruger.
Mimi naitwa Samuel Berir.
Yes.
Natoka upande wa Moiben. Tulishangaa juzi tuliposikia serikali ati wanataka kuagiza mahindi 12 million bags. Lakini mwaka huu tulipata prospect mzuri, mahindi ni mzuri. Kwa hivyo tunaomba serikali wasilete mahindi hata gunia moja. Tuko na mahindi ya kutosha pale mbele. Imebaki tu miezi 2 ndio mahindi sitokee. Ile pesa wangeenda kununua mahindi huko ng'ambo, watulie waweke pesa. Na tunashangaa kwa nini serikali wametusahau mpaka hata saa hii hakuna nini, hakutukusikia pesa ati walitenga pesa ya kununua mahindi. Tumeshangaa hata prospect tulipata kwa shida, kila kitu tulipata kwa shida. Tumeshangaa kwa nini serikali wametusahau staili hii. Kwa hivyo tunaomba serikali ikiongozwa na president wetu wafanye nini? Wasilete mahindi mengine.
Haya, wacha tusikie kwa mwingine mzee. Haya, karibia.
Jina langu naitwa Silas Samoe na natoka upande wa Tarakwa, Kipkabus. Kitu ambayo inanishangaza, Kipkabus silos. Si silos ni stores. Mahindi imejaa. By now, I was there yesterday. Mahindi imejaa. Ainabkoi, mahindi imejaa.
Hata sasa mahindi ikiiva, we will not have any space. Last year we did not take the, sisi wote tulikuja Eldoret depot kwa sababu Kipkabus was already full. And still now the maize is still full. Over 30,000 bags are already there. So wakisema hakuna mahindi, na in fact mahindi ikiiva, we have no space. So in fact, I think it will be fair for even to go and take some pictures in that depot and see that they is still full. Nobody has taken out even a single bag out of that depot.
Okay.
So that is the issue, that we don't want any importation to come.
Okay. Aya, wacha tusikie mzee hapa alafu tusikie mzee mwingine kutoka Trans Nzoia.
Asante sana. Kwa majina naitwa Gray Mine. Na ya is to criticize statistics ya ministry. Kwa maana Bwana Kiunjuri mwenyewe alikuwa na mkutano na newspaper, what do you call, watu wa television yeah. Na mwezi ya Mei alikutana na nyinyi na akatangaza hivi, alisema mahindi ambayo iko katika masto pamoja na ile ambayo iko kwa household pamoja na maize traders pamoja na ile iko kwa cereal board na ile quantity iko pamoja na millers, jumla na ile kwa tarehe 10 mwezi ya 4, jumla ilikuwa 21 million 334 588 na monthly consumption ni 4.2 million. Ukigawanya hiyo utaona kwamba itapeleka Kenya mpaka September. Kwa hivyo juzi aliposema maneno ambayo ni reverse, nikashangaa nikasema yeye hana maofisa ambao wanaweka statistics ya kutosha. Kwa hivyo mimi naona hii decision yao ya kusema, ama sijui kama ni yake peke yake ama alifanya consultation, lakini what is important ni public participation, kwa maana besides what is provided in the constitution there is another sheria ambayo sijui kama nitakutana na wewe baadaye nikuonyeshe, ambayo inasema anything ambaye itakuwa na impact on the public has to go through public participation.
Okay. Thank you.
Asante.
Kidogo tu alafu tumuhusishe Bwana Kruger.
Mimi ni mkulima kutoka Trans Nzoia. Majina zangu naitwa Christopher Ngetich. Nimekuwa mkulima for the last 40 years. Nimekuanga Moiben, nimekuanga Trans Nzoia, sasa niko Trans Nzoia. Maneno ya Kiunjuri, kuna maneno ambayo wametueleza juzi. Walivet sisi kama wakulima mwezi wa tatu wa nne. Akavet akaona ya kwamba stores siko na mahindi. Kwa hivyo mkulima ulete kunia 400 400. Kuanzia April na Mei, saa hizi ni July, ametueleza ya kwamba kuna shortage ya maize. Hii mahindi ambayo alikuwa anakataza wananchi wasilete, wakulima wasilete, ilikuwa sababu yake ni nini? Alafu saa hizi anatuweka reverse. Sasa anaonekana ye mwenyewe kama CS wa agriculture ameshindwa na agriculture.
Okay. Sawa.
Yes, thank you.
Let's also hear from Fanny Kruger, the chairperson of the inaitwa nini mkubwa?
Cereal Growers Association.
Cereal Growers Association. Umesikia concerns kutoka kwa wakulima jinsi walivyozungumza, na wengi wao wanasema mahindi bado yapo. Kwa mujibu wa tathmini yenyu, kuna mahindi?
Mahindi, mambo ya mahindi ni mambo ya maendeleo. Kama mahindi na kweli nakosa, mbona unga bado iko kwa supermarket? Hiyo ndio ya kwanza sisi ujibu sisi nauliza. Na pia kwa nini saa yote kwa pande ya siasa farmers, kwa upande gani wa Kenya naenda vetting kwa kila kazi? Mbona ni mkulima peke yake anaenda vetting? Na sisi si hata vetting safari moja, sisi alifanya vetting mara mbili. Sasa sisi amekuwa suspects ama sisi ni mkulima ya nje hii? Sisi ni wananchi ya Kenya na sisi nafanya kazi na kazi yetu si siasa, lakini ya Changa chakula ya wananchi. Na chakula ya Kenya iko, na kama kweli iko shortage ama kosa kidogo, tafadhali ongea na wajirani yetu kwanza, mbele naanza kuongea pande ya Mexico. Wache sisi naangalia kama mahindi iko Uganda na wananchi nataka tumia sawa. Na Tanzania tayari amesema iko mahindi kusaidia Kenya. Mbona sisi bana ongea nawa? Hata saa hizi Eldoret, hata kama naenda kuunga saa hii iko lori iko mahindi ya Uganda. Na kuna mtu naimba. Pia sisi wakulima, sisi naongea mdomo moja. Sisi yote, sisi hapana shindana na mkulima mwingine. Sisi kazi yetu ni kuchanga chakula na kuangalia chakula natosha kwa kwetu nyumbani, tena ya kuuza.
Okay. As the national chairperson of the Cereal Growers Association, and today we're expecting also the Strategic Grain Food Reserve chairperson, Noah Wekesa, what do you expect today?
Difficult to say, because we actually don't know what the agenda is. The thing for the farmers is actually believe us. If there really is a shortage, let it be known. But if there's not a shortage, then let protocols carry on. I firmly believe that the problem here is data. Every person has a different variation of data. The cereal growers actually said way back in October that we did not believe there was 46 million bags of wheat, of maize. And we were cast aside. We were not taken seriously, because I do believe that if there was 44 million bags or 46 million bags, we wouldn't be in this meeting today. But they must believe what the farmers say. There's enough, as the one speaker said, there's enough people, and the government has the ability, plus the county governments, to check whether there is a commodity or whether there is not a commodity.
Okay. Lastly, Bwana Menjo.
Yeah. I think what my friend has raised, Bwana Kruger, is true. Because one, we cannot have conflicting figures from the same government. They should be having accurate figures to give accurate results. Because right now, if they say there's a deficit, what is the extent of this deficit? Why do they want to bring in 12 million bags when the maize is about to be harvested? South Rift, they have not given us their projection. What quantities are they expecting from South Rift within the next 1 month? And now, in Uganda, they have said they have 1.2 million for sale to Kenya. Uganda, the same. I mean, all this is going to contribute to the basket of this country. Why do we want to have these huge quantities from outside? And why are they very quick in releasing funds to pay the outside farmer, and they leave the farmers at home? Because right now we have a big number of them who are still having serious challenges of because of the, you remember the issue where they were branded as cartels. Those people have no, the farmers have not been paid. They are undergoing a lot of difficulties. They have debts to service, and the money has not been released by the government. So all this is putting farmers in a very awkward position. And I believe in this meeting, we are going to raise all these concerns and see the way forward so that we are able to solve this problem once and for all. Okay. Thank you.
Thank you very much, Michelle. That was the director of Kenya Farmers Association, Kipkorir Arap Menjo. Of course, we had Fanny Kruger, who is the national chairperson of the Cereal Growers Association and farmers here in the North Rift region. But also we're expecting Noah Wekesa, the chairperson of the Strategic Grain Food Reserve, anytime from now. And of course, farmers will also air their concerns. Back to you, Michelle.
All right, many thanks. It is Elvis Kosgei live from the North Rift with the